Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi. Ya kwanza ni kushukuru, nimekuwa nimepotea kidogo, lakini saa hii nimerudi mjini, na ninashukuru kwanza ya kwamba nimepata bunge inaendelea.
Karibu, karibu.
Niwashukuru nyinyi wote kwa kushikilia bunge, sababu hapa ndio sisi huwa tunakutana, ndio tunapata mwelekeo kama bunge la mwananchi. Nianze mahali tuliacha. Tulisema kama tunataka kusaidika kama bunge la mwananchi, lazima watu wajiunge vikundi, ndio tuanze kuregister CBOs. Ni wangapi wamefanya hivyo?
Kuna
Mmejiunga?
yeah.
Mmekwama wapi?
Tumekoma kwa pesa ya registration 5,000.
Pesa mmekwamia hapo?
Hapo tuko na minister constitution
Sawa, hiyo ni sawa. Nani wengine ambao wamefika mahali wamekwama?
CBO.
Kwa hivyo ni hiyo moja, si ndio?
hiyo moja.
Hapana, nyinyi yenu mmesema ni nyinyi mmekwama, si ndio?
Tunaongelea bunge la mwananchi, si nje ya bunge.
Hiyo iko sawa. Hao wanaonekana ni kukwama, wamekwama sababu ya kukosa pesa. Na hiyo pesa tutatafuta, na hiyo yenye itapatikana, hiyo mtarejesta. Ni sawa sawa?
Chairman siku zote.
Ni sawa sawa?
Bwana, hapo umesema mzee.
Sababu tulisema tu kama tunataka kusaidika lazima we start from somewhere. Na kama mtarejesta CBO, mambo ni mingi sana ya kufanya. Lakini tukiwa as a whole group hatuwezi enda safari kama hatujuani. Mshikane vyenye mnajuana, mregister something, ndio na sisi kama viongozi tu chip in, tuwasaidie mahali tuwezavyo. Sawa sawa?
Kabisa mzee.
Sawa sawa. Hiyo jambo ingine nataka kuongelelea ni kwamba nataka ku put it clear. Bunge la Mwananchi, it is not fourth arm of government. Bunge la Mwananchi ni amorphous and contain independent mind. Ni watu ambao wako na fikra zao. Si kwamba serikali ikifanya kitu mzuri tunapinga, lakini si kwamba serikali ikifanya kitu baya ati tunaunga mkono tunanyamaza. Hapana, sisi tuko hapa kwa ajili ya Wakenya, na ndiyo maana inaitangwa bunge la mwananchi, bunge la mwananchi. Kwa hivyo nimesikia watu wakisema sijui lazima bunge iunge serikali mkono. Hapana, hiyo haiendangi hivyo, hata kama spika unasema hivyo.
Nani? Wewe, no.
Order, order.
Unasema hivyo nini? Wewe, unasema hivyo wapi?
Sawa sawa, members. Sawa sawa. Mimi niseme ya kwamba kila Mkenya ako na haki, kila mwanabunge ako na haki. Kama unaunga serikali mkono, uko na haki ya kuunga serikali mkono. Kama wewe uko pande hii ingine ya upinzani, uko na haki ya kuwa upinzani na ukue hapa bila kutishiwa na yeyote. Sawa sawa. Hiyo mambo ingine ni mambo ya kurejesta kura. Tumekuwa na maandamano, kila mtu anajua ile ya Gen Z, hii ingine ya hii mwaka na ingine wanatishia kuleta. Mimi nasema kuliko kwenda kwa barabara, tuko na njia mwafaka. Kama unataka hii serikali kuwe two term ama one term, tuko na njia kupitia debe. Hawa watu tuliwaweka kupitia kura, si ndio? Si tuliwachagua na kura? Kwa nini tusichukue kura? Kama hapa tulikuja tukachaguliwa commission, mkakuja mkajiandikisha nyinyi wenyewe mkachagua serikali, si ndio? Kwa nini saa hii wale wanajiita Gen Z hatujawaona wakiandamana pale kwa kwenda kujiandikisha kura? It is challenging kuona hizo namba vyenye zinatembea, hizo namba bado ziko chini. Na mimi nataka kuambia hivi, sababu watu wengi ni vijana, our population 70% it is young people. Wale ambao hatuna kazi ni young people, wale ambao wanalala nje ni young people, si ndio? Wale ambao wanalala njaa ni young people. Tuko na chance, tuko na chance ya kuondoa hii uongozi ama kuretain hii uongozi. Na kama mnataka, tafadhali nawaomba ndugu zangu, chukueni kura, ndio ikifika ile wakati twende tuchague viongozi ambao wanafaa. Hiyo kitu ingine, vijana, saa hii ni wakati wenu.
Msiogope kwenda kusimama hizi viti hata kama huna pesa. Sio lazima ukuwe na pesa. Wewe jiamini.
Sawa chema.
Sio lazima udanganywe ati wewe ni kiongozi wa kesho. Hapana. Wewe ni kiongozi wa leo.
Leo, yes.
Jiamini. Enda usimame hiyo MCA. Enda usimame hiyo mbunge. Enda usimame hiyo senator. Enda usimame, hizi viti zote ni zenu. Msikuje kutishiwa. Msikuje kutisiwa ati sijui nini, hii kiti sijui ni ya nani. Wewe enda uuze manifesto yako na watu watakuchagua wewe mwenyewe. Sawa sawa. I heard the president on Sunday when he was in Meru insulting leaders from Mount Kenya, saying that they are very, very stupid. Mimi nataka kuambia rais, kama kuna kiongozi mjinga kwa hii nchi ni president himself. Hakuna mjinga mwingine. Sababu president aliambiwa na wale advisors wake, NHIF inataka 700 million to upgrade to a better NHIF, kuziba mianya ya kuiba pesa. Lakini the presidency, yeye na wale ambao wanamzunguka wakaona hii 700 million ni pesa mingi sana, wakatoa 104 billion, wakakuja na hii mtambo ya software ya SHA. Hiyo ni werevu ama ni ujinga? Hiyo ni werevu ama ni ujinga? Alafu anasimama kwa kanisa anatusi viongozi ati ni wajinga, ili hali yeye ndiye mjinga. Ujinga ya pili ya President William Samoei Ruto, mwenye mimi niliamka asubuhi na mapema nikaenda kupigia kura, amechukua Duale, mtu ambaye hatujui amesomea nini, mtu ambaye anafuga ngamia, amempatia a very crucial ministry of health. Mr. President, we want to put it clear, crystal clear. Huwezi chezea maisha ya watu. Unapea Duale Ministry of Health ndio akuje aibe hii pesa ya SHA. Hakuna kitu kingine anafanya. Na ndio unaona maisha ya Wakenya inaendelea kudidimia. Na mimi nikisimama hapa na siogopi, wamekufa wengi. Mimi hata nikikufa haina shida. Mimi nasimama hapa nasema Duale must go. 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 Na ndio mimi nasema kama president ako serious na health ya hii nchi, atutafutie mtu ambaye ako na capability ya kuendesha Ministry of Health, lakini si Duale. Watu wanaendelea kukufa, hata hapa Kiambu mnaona Wakenya wanaumia sababu ya hii Ministry of Health. Hatuwezi kuja hapa kucheza na afya ya watu. Mimi nasema leo, siku ya leo, huwezi kuja kuchezea afya na maisha ya Wakenya. Tafuta mtu ambaye ako na capability ya kurun the Ministry of Health. Enough is enough. Sawa sawa. Mimi nafikisha hapo.